Refresh.
Gigy Money is also on Refresh once again, and this time around Gigy hataki utani wala ushikaji na marafiki. On Refresh, Gigy amefunguka kuhusu ukaribu wake na marafiki zake. Recently amekuwa akionekana kutokuwa na uhusiano mzuri na moja kati ya rafiki zake anayefahamika kwa jina la Nai, ambaye pia ni video vixen. Well, currently cycle yake ya urafiki na watu iko vipi?
Wabongo sisi ni tuna roho mbaya. Unajua mkute demu ana roho kama yangu ni wachache sana. Wabongo tuna roho hii hapa. Unataka kama ndo Gigy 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 ni Gigy. Basi asiwe mwingine. Haiwezekani. Lazima wewe Gigy umwache mwingine. Latifa achukue nafasi yake, Gigy uwe Gigy. Kama mtu fulani awe mtu fulani. Ila kila mtu atakuwa Gigy. Hatuwezi. Wewe jibrandi kwa namna yako. Haya, mimi nimekuja nimevaa chupi nimetoboa. Kila mtu anavaa chupi hadi mama zangu sasa hivi. Mimi nimeacha na waangalia kwa mbali tu masnichi. Walikuwa wananitukana mimi malaya, wananitukana mimi sijui natafuta kiki, wananitukana mimi stoboy. Sasa hivi na maisha, sasa hivi mimi tajiri, sasa hivi mimi nasafiri kwa ndege kwa ajili ya jina langu. Sasa hivi mimi nafanya kazi kubwa kuliko mtu yeyote Bongo, na najiamini hicho kitu na naongea for confidence. Kwa usidharau kazi yako.
But apart from that, Gigy pia amezungumzia kuhusu kazi yake mpya anayotarajia kuiachia anytime soon. Lakini just so you know, according to Gigy, star pekee Bongo ni yeye na Diamond Platnumz. Msikilize hapa akiongea on Refresh.
Yaani nilitegemea kwa sababu mimi ni mkubwa. Unajua kibongo bongo star wa kiume Diamond afu mwingine Gigy basi. Yaani iko hivyo, wakatae wapigane wakunye boga. Lakini ndio hivyo. Yaani ukimtoa Gigy Money kwa wanawake, achana na watu ambao washatoboa na maisha yao, wanafanya show kwa ajili ya hela. Watu wenye mionekano wenye nyota, Gigy Money na Chibu hawawezi.
Lakini hauhisi maneno yako kuhusu wewe kuwa star pekee Bongo yanaweza yakazua mtafaruku na kugawanya mashabiki zako?
We, shabiki gani? Wa Alikiba wangu, wa Diamond wangu, sijui wa nani wangu, wote wangu. Napenda madem kuliko wanaume. Wanaume lazima watanipenda sababu they love my sex, they love my shit, they love everything from me. Na wafurahisha, mimi nafanya watu wakeshe Instagram. Do you know that? Mimi nafanya mtu ajisikia na stress, nataka kumwangalia Gigy. Hii ni talent. Huwezi kuwafurahisha watu 700,000. Mimi na watu 700,000 na nisha got hacked 3 accounts. Najiamini na upepo. Tena sio upepo, mimi na kimbunga jamani. Kimbunga. Mimi na Diamond tuna kimbunga. Sababu anaweza asitoe nyimbo na bado akaendelea. Mimi sitoi nyimbo na bado na hit. Wengine paka tuwaone, natamani kumtaja jina. Lakini ndio hivyo, paka watoe nyimbo ndio tunajua hey, huyu yupo. Hey, fulani katoa ngoma, umesikia. Lakini Gigy always on top. Gigy always there, Gigy all the way up, Gigy is something else. Bongo hatuelewi, Bongo wabishi, ila kikawaida ilikuwa inabidi Gigy ni mtu ambaye milionea sana. Hamna tu hela nchi yetu. Mimi siongee uongo. Kama rais ananisikia pia atuangalie wasanii kwa upande wa pili. Tunahitaji vitu vingi sana, tunahitaji ufree, tunahitaji kupeperusha bendera. Tupewe hata bendera zetu tu tunaenda tunavaa nchi fulani. Mimi nimeenda Nairobi sina hata bendera mwanangu. Natamani sababu nimejikuta jina kubwa hata wabongo wanishobokei vile. Nani eti wa Nigeria, wa Kenya wananishobokea kushinda wabongo. Sasa mimi nitataka kuishi Bongo, si bora nipae.
Ni unoko unoko, haya mapenzi unoko unoko tu, ni unoko unoko, wakileta unoko na wawakia. Habari za kisado, maumivu nipe panado.
Refresh.